Hello guys, karibuni tena kwenye channel yetu ya The Local Eaters. Leo tunawapikia keki ya marble cake, keki ya orange ya marble cake. Kama unavyoona, hayo ndio mahitaji yangu: ngano, siagi, sukari, vanilla, baking powder na mayai. Ila nimenunua vitu vya nusu kilo nusu kilo kwa sababu later nitagawa mchanganyiko wangu mara mbili ili niweze kupata keki ya vitu viwili tofauti ambayo ni ya marble cake ya orange na marble cake ya chocolate. Ila kwa video hii nitaonyesha namna ya kutengeneza marble cake ya orange, na video ifuata itaonyesha namna kupika marble cake ya chocolate. Why I'm doing that? Because dakika zitakuwa ndefu sana and I want you to enjoy the video and not get bored. So please subscribe kwenye channel yangu ya YouTube, nitashukuru sana support yenu. Na kwa wale ambao wanataka tena nionyeshe namna ya kupika chapati za maji, nitapika tena and nitaweka measurement zote hapo juu na kwenye description pia. Kama unavyoona mahitaji yangu nina mayai 6 kwa sababu natengeneza waachana nao kunguru jamani, achana nao wananiboa. Kama unavyoona nimeweka hapo kwenye bakuli langu siagi nusu kilo na sukari nusu kilo, nikabakisha kidogo kama vile nusu kikombe cha chai. Nachanganya mchanganyiko wangu mpaka uwe laini kabisa, mpaka usisikie hiyo sauti ya sukari kwenye bakuli lako, yaani ukiwa unasaga hivyo hausikii huo mchanganyiko. Kwa hiyo naomba muendelee kuangalia mpaka itakapobadilika, itakuwa soft soft kabisa kama vile ice cream. Itakuwa ukichanganya mchanganyiko wako wa siagi na sukari iwe soft, usisikie sukari yoyote ile kwenye bakuli lako. Baada ya hapo guys, nitaanza kuweka mayai yangu. Nitaweka matatu kwanza and then nitachanganya. Baada ya hapo nitaweka tena matatu mengine and then nitachanganya mpaka mchanganyiko wangu wote uchanganyike vizuri na siagi yetu na sukari yetu. Kwa itakuwa like a very nice butter cream kwa ajili ya kutengeneza keki yetu. Keki yetu itakuwa tamu sana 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 yani. Please subscribe again, usiache kusubscribe and nashukuru sana kwa support yenu. Baada ya hapo guys, nitaweka vanilla kijiko kimoja kikubwa cha sukari, au ukitaka utaweka vifuniko vitatu kama unatengeneza nusu kilo. Kama unatengeneza robo kilo, weka kijiko kimoja cha chai ambayo sawa sawa na mfuniko mmoja na nusu au kifuniko kimoja cha hiyo vanilla yako. And then utaendelea kuchanganya mpaka mchanganyiko wako uchanganyike vizuri kabisa.
ili vanilla ikole kwenye buttercream yetu yote. Kama mnavyoona guys, hapo tayari buttercream yangu iko tayari. Naweka sasa ngano yangu nusu kilo pamoja na baking powder kijiko kimoja kikubwa cha kulia chakula, and then utachanganya. Mimi niliweka kimoja na nusu kwa sababu nimeona my buttercream ni nyingi. Ukitaka nao unaweka hivyo kwa sababu baking powder inasaidia kulainisha chakula, kulainisha keki yako na kuweza kutanuka na ku expand vizuri na kufanya iwe spongy. Na kumbuka guys, ukikoroga vizuri keki yako usione uvivu. Kama una hand mixer, stand mixer I mean, ni vizuri na kwa upati ushoki kuchanganya mchanganyiko wako, lakini kama hauna lazima ufanye hivyo. Na kama pia hauna mashine unaweza ukatumia mwiko au spatula ili kuweza kuchanganya mchanganyiko wako wa buttercream ili uwe soft. Kwa hiyo utahakikisha kwamba keki yako imechanganyika vizuri. And then hapo nina maziwa yangu kikombe kikubwa cha chai, natia humo kidogo kidogo mpaka yote yaishe. Nimeweka mayai 6 kwa sababu nilikuwa nataka kuweka maziwa. Wengine wanasema keki nusu kilo anaweka mayai 12. Mimi sifanyi hivyo kwa sababu napenda kutumia maziwa. Mayai 12 is a lot kwa sababu mayai 12 inapika keki kilo moja, na keki yetu inakuwa tamu, spongy, nice, and guys, do this, utaenjoy sana. So again, don't forget to subscribe and like for more.
Sipendi utundu wako wa utoto kama vile una miaka 7. Ukiharibu.
Kama mnavyoona guys, hapo naendelea kuchanganya mchanganyiko wangu mpaka uwe umechanganyika vizuri, bata yangu na ngano yangu viwe well cooperated pamoja. And then baada ya hapo itapata tu hatua ya kubake, na ukitaka unatumia mkaa au ukitaka unatumia oven. Kwa mimi leo natumia oven. Nitaweka while huku nachanganya last step, nita preheat oven yangu kwa dakika 10 and moto wangu utakuwa 180 degrees Celsius ili keki yetu iweze kuiva. Na hapo kama unavyoona nimechukua buttercream yangu pembeni, naweka hiyo food color ya orange, ina ladha nzuri sana kwenye keki yako. Niliweka kwanza vijiko viwili, then nikaongeza nikiliweka yani vifuniko viwili, and then later nikaongeza kifuniko kimoja, nikaridhika na rangi iliyotokea hapo. Baada ya hapo utaona namna ninavyo i-design ili itokee kuwa marble cake. Hii ni nzuri sana, oh my god. Hapa ninapofanya voice over nakula hiyo keki and I'm telling you, keki ni tamu sana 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 na inanukia vizuri, itakuwa italeta aroma nzuri jikoni kwako, and I'm telling you guys, you're going to enjoy this cake. Please do it.
Nipika keki na mayai yako.
Nunua yako. Uharibu.
Na mashine yako nafikia.
Mashine.
Eh! Nini? Nguo? Ah, bado.
Kama unavyoona tayari nimemaliza hiyo, niko na baking tin yangu naipaka butter cream,
Yale ya kawaida. Ya chini ya kula.
Mimi nimenunua kila kitu kwa bei moja.
naipaka siagi ili keki nikiipika isiweze kunata
Sema kwa nimenunua pamoja.
Kwa hiyo kina
kwenye sufuria au baking tin yako utakayoitumia. And then baada ya hapo nitaweka mchanganyiko wangu huo wa butter kama unavyoona, sitoweka wote kwa sababu kama nilivyowaambia I have two different recipes. And then baada ya hapo utaona naweka sasa hiyo orange buttercream yangu ambayo itafanya kupelekea kutokea the marble cake I was talking about before. Na hapo kama unavyoona najaribu kuitikisa tikisa chini hiyo baking tin yangu ili kusiwe kuwa na uwazi wowote kwenye keki, ili iweze kutokea imeiva vizuri without any air bubbles at all.
Utaona. Maswali kama kazi ingeisha sitaki.
Hivyo ndo ninavyoweka hiyo cream nini orange buttercream yangu juu, and then utachukua kama ni kijiti cha mshikaki au kama una kitu chochote ambacho cha kufanyia uweze kutengeneza design ya hiyo marble, au fuatisha kama video yangu ninavyofanya.
Tamu.
Mimi nilitumia hizi spoon zangu za kulia Chinese food.
Kama ni ndio.
Mambo
I just forgot the name.
Hata bila kweusi.
Yeah, so nikatumia hiko. Ukitaka unatumia kijiti cha mshikaki, is the best choice pia.
Ndio ile nini cha ndio inakuwa ile.
And then that's it.
hii ni nini yani?
Utaenda
Middle
Watu kuchanganya.
sasa kupack kwenye oven
area of cake.
Kivisho
yako ambayo tayari ilikuwa ushai preheat ipate moto kwa dakika 30 tu, keki yako itaiva. Kama hauna oven utatumia mkaa, lazima mkaa wako uwe mwingi na mkali. Utaweka juu na chini, and then lazima uwe unaangalia kwa sababu ni mkaa, huwezi kucontrol. Kwa lazima uwe unahakikisha keki yako inaiva. Ila hakikisha unatumia mkaa mwingi kwa sababu moto wa keki na moto wa scones ni tofauti. Keki inataka moto mkali zaidi. And then after hapo nitaenda kuiback and you'll see the rest of the outcome baada ya kupika keki yetu. Kama unavyoona, hiyo ndio keki yetu. Upande mmoja uliungua kidogo. I didn't want to show you, why should I show you the bad side of the cake? Hiyo ndio keki yetu imeiva vizuri juu na chini, na hiyo ndio rangi yetu iliyotokea. Keki ni tamu sana guys. And thank you for watching. Please subscribe for more, and I appreciate so much kama mtaendelea kusubscribe na kufollow channel yetu ya YouTube. Bye.